Wiki hizi za mfungo, yule ambaye atazingatia atatoka na vitu vikubwa sana. Kwa nini nasema yule ambaye atazingatia? Kwa sababu tunapokuwa kwenye mifungo, wasindikizaji wao wakosekana. Kwenye kila kitu wasindikizaji wao. Hata kanisani kuna wasindikizaji, kuna wanaomaanisha. Kwenye maisha kuna wasindikizaji, kuna wanaomaanisha. Kwenye maisha yako ya wokovu au maisha yetu ya wokovu kuna wasindikizaji, kuna wanaomaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wasindikizaji huwa wapo kila mahali. Wanasema kwenye msafara wa nani? Wa mamba hata kenge. Kwa hiyo usikubali kuwa msindikizaji, usikubali kuwa msindikizaji. Ndio maana anaanza kusema atakaye maanisha, kwa sababu kuna wengine watashinda tu njaa, kuna wengine atataka tu aonekane, lakini kuna wengine watakuwa ni wachawi. Wakati unafunga wewe na yeye anapandia. Lakini nimesema sasa hivi mchawi yote atakayepandia kufa na atafikiri umefunga na yeye kafunga, kumbe mwenzako kafunga ili kukupandia. Unamaliza 21 na kwa mimi naongeza 5, naongeza 10. Sasa huu mfungo huwezi kuupandia, huwezi kuupandia. Na atakayeupandia atamalizwa. Kwa hiyo wasindikizaji wapo. Kwa hiyo hata kwenye mifungo kama hii wasindikizaji ni wengi sana, wanaofunga ni wachache, na ndio maana unashangaa hata testimony zinakuwa chache na watu wanasema wamefunga, kwa sababu wengi ni wasindikizaji. Sasa Mungu anavyoachilia hivi, hakikisha unajikagua, usiwe msindikizaji, umaanishe, usifunge kwa ajili ya, funga kwa ajili ya hiki. Usifunge kwa ajili ya umetangazwa, usifunge kwa ajili ya ni lazima nabii anione, usifunge kwa ajili ya washarika wajue na mimi niko spiritual, usifunge kwa ajili ya kazini wajue na mimi ninamaanisha kiroho, usifunge kwa ajili ya, funga kwa ajili ya hiki, kwamba ninafunga kwa ajili ya hiki kitu sikitaki kiondoke, hiki kitu kiniache. Mwaka jana nilizembea, mwaka huu sitaki uzembe, hiki kitu kinitoke. Unamaanisha kuanzia ndani, usiwe msindikizaji. Na ndio maana anaanza kusema wale watakaomaanisha, maana anajua wasindikizaji ni wengi sana, na wasindikizaji huwa wengi wanaanza kumpa Mungu categories, wanaanza kumpa Mungu vitu vyao. Yaani wasindikizaji wengi, ukitaka kujua ni msindikizaji au sio msindikizaji, unaanza kumpa Mungu. Kwa hiyo nikifunga na usiponijibu. Kwa hiyo msindikizaji anaanza kutanguliza majibu, ndio atajibu, lakini kuna wakati asijibu. Msindikizaji anaanza kutanguliza majibu, anaanza kutanguliza mapenzi yake, hayatangulizi ya Mungu. Kwa hiyo akili yake sasa hivi inaanza kumwambia kwamba unafunga lazima utajibiwa, na akili yake nyingine inamchanganya, unafunga, je, asipojibu? Anakuwa na mawili, na saa nyingine anasikia sauti inamwambia ndani, jitese tu, na anaweza asijibu. Kwani umefunga leo, ulishafunga? Kwani umeshafunga mifungo mingapi? Unaanza kukumbushwa, nishafunga 3, nikafunga 7, nikafunga na ile mwaka jana 12. Hamna kitu, hamna kitu. Anahakikisha unasahau hata wema wa Mungu kidogo aliofanya. Ukishaanza kusikia sauti za namna hiyo, ujue ni msindikizaji, kwa sababu unayafungia mapenzi yako, uyafungii mapenzi ya Mungu. Na Mungu hajibu mapenzi yako, anajibu mapenzi yake. Kwa hiyo wasindikizaji wameshampa Mungu vitu vyao, wameshavitanguliza mbele, sawa, atajibu. Lakini ukitaka kujua wewe ni msindikizaji au sio msindikizaji, msindikizaji anahitaji kwanza majibu, lakini ambaye anamaanisha na kujua anachokifanya, majibu yanakuwa nyuma, mapenzi ya Mungu yanatangulia mbele. Ujibu usijibu, utabaki Mungu kwangu. Utende usitende, nasema hivi, nilishakula sana siku 21, acha nikae njaa, hata zingekuwa 50. Nilishakula sana tangu nimezaliwa na kula tu. Kwa hiyo sikupi Mungu categories kwamba lazima unijibu, lazima unipe, usiponipa mimi naacha mapenzi yako yatimizwe. Ninachoamini ni kwamba ninayafanya mapenzi yako, ninafunga kwa mapenzi yako, ninatenda kwa mapenzi yako. Utakapojibu leo au kesho, mimi niko tayari, lakini ninachofanya ninalitimiza. Ni ngumu kuyaacha, maana umeshazoea. Ukiona watu wanaumia unafurahia, ukiona unamlani mtu kinampata unafurahi. Kumbe hapo hapo shetani anakutumia kama chombo chake. Wewe unafikiri ni kawaida, kumbe shetani anakufanya chombo chake. Taratibu anakuconnect, taratibu anakuconnect. Usifikiri lazima upae na ungo. Wewe tayari umeshaanza kupaa na ungo, na uko kanisani unanena kwa lugha. Na ndio maana wengi wananena kwa lugha za mashetani. Kuna watu maadui zetu ndio tunatakiwa tuwashtaki mbele ya madhabahu. Maadui zako ndio unatakiwa uwashtaki mbele ya madhabahu. Mungu pigana nao. Lakini wewe umezoea tabia, unalaani, unaona bali linampata. Mwingine anakuja tena na kukasirisha. Kwani unafikiri walioanza uchawi wameanzaje? Hivyo hivyo wanaingiziwa chuki. Ulisikia yule mtoto anasema niliambiwa huyu anapendwa kuliko huyu ndugu yangu. Nilivyoambiwa huyu anapendwa tayari akaingiziwa chuki, akamuua mdogo wake. Sasa shetani anakuingizia chuki hata kwenye familia. Anakuambia ndugu yako anapendwa kuliko wewe, wewe upendwi. Chuki inaanza kuingia kwenye jamii, anakuambia huyu anakuchukia huyu huyu. Akishaanza kuingiza chuki tayari Umeshageuka mchawi, unaanza sasa kumlaani, unaanza kumpiga. Ukishampiga tayari unafanya. Sasa watu wako makanisani leo wako design hiyo. Kwa hiyo toba hii ni toba ya kugeuka, toba ya kugeuka vile vitu ulivyokuwa unavipenda kuvifanya lakini ni vya uharibifu na vingine ni vya siri yako, lazima ugeuke. Iwe ni shingo kuvunjika, wengine ni vitabia vya masturbation, wengine ni vitabia vya lesbian, wengine ni vitabia vya uongo uongo, na vinakuzuia, na ndio maana vinazuia baraka zako ili mwaka kwa mwaka uteseke. Wengine ni vitabia vya ujuaji, wengine ni hivi. Ni ngumu kwake kuacha kwa sababu ni kitu alichokizoea. Kwa hiyo lazima kichukue shingo kuvunjika kwa yeye kugeuka kwake. Mageuzi yako ndani ya mtu, mageuzi hayako nje ya mtu. Wewe ndo unayeamua au mwenye uwezo wa kuamua wa kubadilika au kutokubadilika. Ndio maana hata mtu asipoamua kubadilika huwezi kumbadilisha. Usifikiri utaweza kumbadilisha mtu na jela, usifikiri. Na ndio maana hata jela wengine watumishi tunaenda huko kuwahubiria watu, kwa sababu usifikiri eti mwizi ataacha kuiba akikaa jela sana. No, atakaa jela, akitoka jela anarudi, anakuwa mbaya zaidi. Mabadiliko hayako kwa mtu, mabadiliko yako ndani yako. Once utakapoamua, hakuna ambaye atasema hapana. Tatizo ni kwamba hatuamui, na ndio maana tunamsingizia wakati mwingine shetani. Tatizo ni kwamba hatuamui, ndio maana wakati mwingine tunasingizia mapepo. Lakini utakapoamua na kusema nimebadilika, hakuna yoyote atakayeweza kupinga maamuzi yako. Wewe ukisema nimeamua, nimeamua. Tena unaamua katika imani inayostahili ya Yesu Kristo. Wengine wanasemaga nimeamua, lakini unakuta ameamua katika imani ya nguvu za giza. Sasa hiyo ni hatari sana. Na unakuta msimamo wake ni kama msimamo mkali, lakini ameamua nini? Ameamua kusikiliza nguvu za giza. Ni kama mmoja nilimsikiliza pia mtandaoni, akasema hey, mimi nimeamua, hamna dini, dini zote zimeletwa na wazungu. Wazungu ndio wametuletea dini, kwa hiyo hata Yesu naye tu ni propaganda. Ameamua na analala na manyoka yake. Sasa mtu kama yule kaamua kusikiliza upande wa pili, kaamua, anasema kila kitu ni propaganda. Sasa wewe ukiamua vizuri na ukakaa upande wa Mungu vizuri, hakuna kitakachokuweza. Hakuna tabia itakayokaa kwako ikatulia. Hakuna toba utakayoomba ya kweli ya kugeuka na ikabisha. Sema, Baba, nimeamua kubadilika, ninatubu mbele zako. Hata unaonitazama kwenye mtandao, sema, Baba, nimeamua kubadilika. Baba, nimeamua kubadilika. Baba, nimeamua kubadilika. Ninaomba Roho Mtakatifu anisamehe. Ninaomba Roho Mtakatifu anisamehe. Leo siku ya kwanza ninatubu. Leo siku ya kwanza ninatubu. Mizigo yangu ni mingi Yesu. Mizigo yangu ni mingi Yesu. Siwezi hata kuibeba. Nina mizigo ya siri mingi sana. Lakini nimesikia neno lako. Nimeamua kubadilika. Toba hii ni ya kusema Bwana, nimebadilika. Nimeacha hichi. Ni ya kusema Baba, nimebadilika. Nimeacha hii dhambi ya siri. Ni ya kusema Baba, nimebadilika. Nimeacha kuchanganya mambo. Ni ya kusema Baba, nimebadilika. Na ninaomba Roho anisaidie. Ninaomba Roho Mtakatifu anisaidie. Ninatubu mbele zako e Bwana. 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 Piga magoti, mwambie Baba, ninaomba rehema. Mwambie Baba, ninaomba rehema. Mwambie Baba, ninaomba rehema. Mwambie Baba, ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Hii ni toba ya kubadilika. Mwambie Baba, ninaomba rehema. Nimeamua kubadilika. Nimekuwa mwizi sana nyumbani kwako. Nimekuwa mwizi sana kwenye familia. Nimekuwa muovu. Nimekuwa mchawi. Ninatafuta wachawi kwenye familia, lakini mimi ni mchawi. Situnzi nyumba yangu. Sikai vizuri, situnzi familia yangu. Nimekuwa mwizi wa fadhila kwa watoto wangu. Nimekuwa mwizi wa fadhila kwangu mwenyewe. Nimekuwa mwizi wa fadhila kwa wazazi wangu. Lakini nimeamua kubadilika. Nimekuwa sina heshima, sina adabu. Nimekuwa mtu mbaya hata kwa jamii yangu. Baba, nimeamua kubadilika. Nina tabia zangu nyingi za siri. Nina tabia zangu za usagaji. Nina tabia zangu za masturbation. Nina tabia zangu za siri. Nina viuchawi vyangu vya siri. Nikiingia chumbani mwenyewe kuna vitu navifanya vya siri. Ninafanya mambo ya ajabu ya siri. Lakini nimeamua kubadilika. Ninavuta bangi kwa siri. Ninakula ugoro kwa siri. Ninafanya mambo mengi.
Ninakunywa hata pombe kwa siri, ninaziba kabisa, ninasema hakuna atakayeniona. Lakini Yesu, nimeamua kubadilika. Usiku nikilala kuna vitu vyangu vya siri navifanya. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba unirehemu. Sitendi haki Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Nimeamua kubadilika Bwana. Sitendi haki hapa kazini, mimi ni mwizi. Sitendi haki kwenye taifa langu, mimi ni muovu. Baba, nimeamua kubadilika. Kuna vitu vya siri ninavifanya, ninaomba unisamehe Bwana. Na ndio maana matokeo yangu yanakuwa ni madogo. Kweli umenipa nyumba, lakini matokeo yangu ni madogo. Ningetakiwa niwe na majumba na magorofa. Kweli umenipa vitu, lakini matokeo yangu ni madogo. Kweli umenipa kampuni, lakini matokeo yangu ni madogo. Kweli umenifanya nikutumikie, lakini matokeo yangu ni madogo. Sioni huduma ikienda mahali, naona kama ninagonga mwamba. Baba, nimeamua kubadilika, lakini kwa sababu hii ya tamaa ya mwili, lakini kwa sababu hii ya uzinzi wa ndani, lakini kwa sababu hii ya uovu wangu huu, Baba, nimeamua kubadilika. Baba, hizi kazini nawalisha watoto wangu dhuluma, hata wao hawajui, ndio maana maisha yangu hayaendi. Watoto wao, Baba, nimeamua kubadilika. Nimeamua kuiacha dhuluma, nimeamua kuacha hayo mamilioni nayoyapata ya dhuluma, nimeamua kuchukua tu mshahara wangu inanitosha. Ni siri Bwana, nimekuwa mwizi kwa muda mrefu. Mwambie Yesu, nimeamua kubadilika. Nimeufungua moyo wangu kwenye siku hizi 21, leo ikiwa siku ya kwanza. Baba, ninaamua kubadilika, na Roho Mtakatifu nisaidie. Kila uwiziwizi nilokuwa nafanya, kila dhuluma nilizokuwa nafanya, kila vitu vya watu vilivyokuwa navifanya, hata kama vilikuwa vinanifaidisha, lakini nimeamua kuviacha. Nimeamua kusimama kwenye haki. Baba, nimeamua kubadilika. Nisamehe Bwana, nisamehe na hizi tabia. Nisamehe Bwana, nimekuwa mtu wa kulaani watu, nimekuwa mtu wa kuua wengine. Nisamehe Yesu. Na ninasema siui, lakini mimi ndo muuaji wa kwanza. Ni muuaji kwa chuki yangu, ni muuaji kwa dhuluma yangu, nimeyadhulumu maisha ya watu, ni muuaji kwa kuwafanyia wengine vibaya, ni muuaji kwa kuwasemelea wengine uovu. Baba, nimeamua kubadilika. Ni siri yangu Yesu. Baba, ninaitoa siri zangu zote. Nimeamua kubadilika. Natamani kuona maisha yangu yakienda 2026 Bwana, natamani kuona utukufu wako tena 2026 Baba, ninatamani kuona Bwana divine intervention, maana huwezi kuingilia kati kesi yangu kama mimi sijabadilika. Nimeamua kubadilika. Siku ya kwanza nimebadilika. Ni rehema ya mabadiliko. Nimeamua kugeuka. Nimeamua mwaka huu kutembea na wewe viwango vingine. Nimeamua kuokoka kweli. Nimeamua Yesu. Miaka mingine kweli sijaamua, lakini mwaka huu naomba unisaidie. Nimeamua kubadilika. Ninaacha hizi tabia, ninaacha usiri, ninaacha hichi na hichi. Nimeamua Yesu. Nilikuwa mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani, lakini safari hii nimeamua, maana majibu yangu yamechelewa, maana vitu vyangu nachelewa kupokea. Nimeamua Yesu, nimeamua kubadilika, na wewe utanisaidia Bwana kwenye maombi ya siku 21. Najua siwezi peke yangu, ila wewe utaniwezesha. Nimeamua kubadilika, nimeamua kuacha njia hii hapa, nimeamua kuacha njia hii hapa. Robo shaka, robo yapa, yebo saka, robo yapa, yebo saka, ribo konda. Oh Yesu, riboko itanigharimu, itanigharimu kuvunjika shingo, itanigharimu watu kunicheka, itanigharimu sana. Oh, lakini nimeamua kubadilika. Robo shaka, nilikuwa nafanya kidogo, ila nimeamua kuongeza speed. Nilikuwa nimegeuka kidogo, ila nimeamua kubadilika kabisa. Oh yapa, oh ripo. Yes Lord. Baba nisamehe. Baba nisamehe.